Leo ni siku nzuri ambayo tumekutana hapa kwenye sherehe ya Pindua Meza. Bana, leo ni tarehe 9 mwezi wa 3 2024. Kuna bonge la sherehe mbili ambazo zinashindana hapa nyumbani. Na tuko Pindua Meza hapa upande wa pili, tunataka tuongee na Tolo Pro director ambaye anaaminika hapa nyumbani. Tunashangaa leo yuko upande wa pili wakati msanii wake mkubwa Nyagoman na chia EP yake upande wa pili. Habari yako man?
Safi mwanangu.
Michi inakuwaje?
Unyama mwingi sana.
Tunakuona leo Pindua Meza hapa.
Niko hapa mwanangu, nakuja kuangalia wana nini wameandaa sherehe yao, kwa hiyo sisi kuweza kwa support. Lakini leo nimejisikia vibaya kwa sababu sherehe zilikuwa ziko mbili, ya Nyagomani na hii hapa naona iliingia emergency. Lakini hicho walichokifanya mashikaji mimi sijafurahi nacho kwa sababu kama sherehe, kama mdogo wetu ashaandaa sherehe yake, kwa nini tusimsupport?
Wewe kama wewe unaweza kuwaambia nini watu, kwa sababu watu wanategemea kuwa wote angekuwepo kule, lakini wameona kule wamebana sana, wameamua kufumua kwa.
Sio tu kwamba amebana, haiwezi kubana, sherehe ibanagi. Sherehe ibanagi, lakini naweza nikasema kwamba unajua nguvu inaonekanaga mkiwa wengi, sawa? Na kitu kikubwa inakuwa ni watu wengi. Sasa mwenzako akiandaa kitu ili na wewe unatakiwa uandae kitu ambacho unajua wewe una nguvu kumzidi, ufanye kitu ili kile kitu ulichokiangalia kwa muda mrefu kipotee au kiuwe kikufe nguvu. Mimi naumia, huyu anaumia, kwa sababu lengo lake yeye alitaka afanye kitu kikubwa watu wamtambue, maana nasikia pale anaandaa kutambulisha EP yake na mambo yake mengine. Kwa nini tusingewekeza nguvu yetu sote kwenye kumsikiliza yeye? Lakini
Nakuona na wewe uko hapa, wewe naye inakuwaje?
mimi niko nafungua nguo pikipiki hapa. Ina maana nikitoka hapa naenda kuoga kupamba na msapoti mdogo wangu, ila hapa nitafika.
Nafika hapa.
Nitafika.
Hivyo tuambie, tulisikia eti hao wenyewe walikuwa naalikwa kuwa wana, lakini wakaja kumgeuka mwenzio. Kidogo tu hawakugeuka tunaipenda. Unaweza kuchukuliaje hiyo?
Hiyo ndio maana nilifanya waandae kitu chake, mimi sikupenda. Unajua mtu akikupa mwaliko mgeni rasmi, mimi nishapewa mialiko zaidi hata ya 10 ya mgeni rasmi, lakini naambia no, mimi uwezo wangu sio wa mgeni rasmi, mimi nitachukua kadi ya kawaida. Sio kusema kwamba kwa sababu una nguvu, una pesa ndio uwekeza kwenye kumuua mtu mwingine au kumponda mtu mwingine au kumvunja nguvu mtu mwingine. Alafu ukiangalia ni msanii wetu, ni msanii, ni sanaa yetu. Hao wote tungesimama kwenye kumuinua yeye, sio kwenye mambo kama haya kwamba tushindane sasa tunaona kuzidi wengine, tushindane yani. So mimi sijapenda, lakini shakuwa hivyo.
Hivi tatizo ni nini mpaka wanakuwa wanashindana hivi?
Sijajua, mimi nilikuwa zangu safarini, nimerudi leo, nilikuwa kazini, nilikuwa nimetoka kidogo nje hapa, nimerudi leo jioni. Kwa hiyo nilivyosikia kama kuna sherehe, ikabidi nije nichungulie kidogo, lakini hao wana nguvu, nimeona nguvu yao, lakini kwa mdogo wangu sijajua kutakuwa vipi, sawa, lakini hii nguvu ya hapa ya siku ya leo ya muda huu hapa tungewekeza kule kwa upande wa pili kwa Nyagomani. Na hisi hata hai pia alikuwa anaiandaa ingefanya vizuri, lakini nguvu yote, watu wote ambao wangesupport, wangeshare link na nini wako hapa. Kule tumwachie nane. Kidogo natuvunja nguvu, sio tu sana tunaumia. Yeah.
Kwa hiyo tufanyeje mpaka sasa, tufanyeje ili tuweze kumsaidia ndugu yetu?
Kiukweli ni kwamba sasa hivi dunia ni kubwa. Utandawazi uko mwingi. Ikifika saa 7 za usiku nafikiri IP yake itakuwa out. Kwa hiyo nitaomba kila mmoja, hata kama mtabaki mko huko, fungua hata simu nini, angalia kinachoendelea kitu gani, share hata na marafiki. Yeah.
Hapana, asante kwa muda wako, tutakutana na nafasi nyingine.
Nashukuru sana, endelee kuenjoy, tuko pamoja. Rrrr. Nyama.
Mtazamaji wa Star TV, tumekutana na GM Niga, director ambaye anafanya vizuri naye kwenye sherehe Pindua Pindua. Angalia mambo jinsi yanavyokwenda, ndivyo sivyo. Tulizoea tukizipea madirector wote watakuwepo kwenye sherehe ya Nyagoman, lakini bado tunashangaa yuko hapa. Achana na hiyo story, tunapiga chini. Tunamwona na waka, mimi nakwenda moja kwa moja kwa mapamba. Mambo vipi?
Fresh, inakuaje bro?
Kaka, hiyo sweta bei gani?
Hii bei ya kawaida tu sana. Sijui 60 tu bro.
60. Imewaka hiyo. Suruali
Bro, ni bei za kawaida tu. Si unajua tu hapa tu kama 18, 60, 10 na ngapi hapa?
18 60 na kwa ngapi hiyo?
18 hapa tuseme 18 60 na kuwa 78 na hizi.
Kijibegi hicho
Kibegi hiki nimekiuza 30 hiki.
30 jumla.
Jumla hapo inakuwa laki sijui na 8,000 hivi. Sijui.
Haya, kujumlisha viatu.
Yote ya kawaida tu 10,000, niliuza 18,000. 18,000 inakuwa laki moja sijui na elfu ngapi na 20,000 sijui na sita hivi.
Bado nguo ya kijanja ipo ndani hapo.
Ili li singlet
Hii single la kijanja hili. Bei gani?
7,000 tu.
Jumla.
Da, ishakuwa sijui 132,000 hivi, sijui 33, yes.
Anajua kama tunapigwa nini, lakini bado tunapiga naye story hapa. Inakuwaje mbona unakuwepo huko hujaenda kule kwa Nyago?
Ya unajua bro, sio kila mtu anaweza kaenda kule kwa Nyago. Ya, kwa sababu kule sikupata mwaliko, nimepata mwaliko wa hapa ndo maana nimekuja hapa chapa.
Lakini wewe ni director, lazima uende kule uangalie kazi ambayo alifanya kijana, labda unaweza kumshauri, labda unaweza kumpatia neno moja mbili tatu, inakuwa inapendeza.
Ya hiyo ni kweli, lakini tunakuja kuangalia unao mwaliko. Je, unajua hapa ni lazima una mwaliko. Huwezi ukaingia tu ili tu ingie ili mradi tu. Ndio maana mimi nimekuja hapa kwa sababu hapa ndo nina mwaliko wa hapa, ndio maana nimekuja hapa.
Kweli unaona kwa hii sherehe ambayo imeandaliwa hapa kweli haijakuja kupindua kabisa Nyago moja kwa moja kama nilivyosema sherehe yao pindua meza.
Da, I say no comment bro, kwa sababu unajua Nyago naye ni mtu mzima, kwa hiyo hapo no comment, no comment.
Bwana, neno gani ambao upendagi wewe ukiambiwa kama nafasi kama na hizi hapa, afu mtu anakuja kukuambia neno fulani hivi, neno gani ambao upendagi wewe kama wewe?
Hauna akili.
Hauna akili.
Waga nachukia sana mtu kuniambia sina akili, kwa sababu mimi waga najikubali kwamba nimezaliwa na akili. Sasa ukija kuniambia sina akili hivyo bro, hapana.
Bwana, nafasi kama na hizi hapa, mtu akaja, neno gani ambalo anaweza kuambia mtu ukafurahia na ikakufurahisha moyoni mwako? Nafasi kama na hizi za sherehe hizi.
Unaweza. Je, unaweza? Yaani kishaniambia hivyo waga najifeel furaha sana.
Bwana, asante sana. Bado niko na mwingine director hapa kutoka AFC Brand ambaye wanafanya vizuri mpaka sasa.
Jifaji.
Misha hivi, salute man. Misha vipi?
Shwari.
Tunakuona hapa mwamba.
Nipo.
Bwana tuambie, naona simu kubwa hiyo.
Kawaida mbona?
Bei gani?
Ah, bei ndogo sana. Kama
Tunakuona hapa kwenye sherehe hii hapa. Mbona hujaenda kwa Nyago leo?
sherehe ya Nyago, na ni kweli leo 9 kweli. Sijapata mwaliko.
Kwa nini na wakati wewe ni director?
Sijapata. Labda kunifikia kitu kama hicho.
Labda mwenyewe hujafuatilia nini?
Ah, sio kufuatilia. Unajua wewe ukiwepo na sherehe lazima ufikie kila mtu ambaye unaona huyu mtu muhimu.
Bwana, sherehe ya mwisho kuwaka kabisa vitu vya gharama ndogo sana ni ipi?
Ah, mimi siwaki sana. Unajua tena
Sherehe ya mwisho ambayo uliwaka vitu vya gharama ndogo, kama unakumbuka kwa haraka haraka.
ilikuwa ni Valentine Day.
Kama gharama bei gani hivi?
Mle kidogo laki laki zimekaa. Laki laki zimekaa hivi.
Kwenye sherehe ile pale ilikuwa ni gharama ndogo, laki laki zimekaa.
Sema tu
Sasa leo hii tuambie sasa umewaka
leo kawaida, leo kawaida. Si unajua tena ilikuwa ni kadi ya dharura sana. Nimepata kadi jana.
na leo ukafika.
Na leo nafika. Kwa hiyo nakuja kuheshimisha kwamba mtu aliyempa kadi ameheshimisha. Kwa ndio nimekuja.
Basi tunataka tusikie neno moja kuhusiana na maandalizi ya sherehe hii hapa. Je, unakuja kuona wale wataua kabisa kuzidi ya upande wa pili?
Wanangu nawaamini. Nawaamini. Nawaamini wanaweza. Kwa hiyo chochote hata kama sijaingia kwa undani zaidi, nikiingia tunajua wanaweza. Na wanaua wengi tu.
Asante kwa muda wako.
Fresh sana.
Acha nikutakie sherehe njema.
Pamoja sana.
Ah, barida sana.
Haya.
Bado tuko hapa tunapiga story na wageni waalikwa hapa kwenye sherehe ya Pindua Meza. Wanakuja Pindua Meza. Upande wa pili kuna IP na hapa tunakuja kupindua meza. Sijasema tunapindua IP.